Mtazamaji wa MWAFU TV, una nafasi ya kuendelea kusubscribe ili uendelee kufahamu na kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinajiri katika maeneo mbalimbali. Tumezungumza na meneja wa shamba la Rungu Limited, huyu si mwingine bali ni Julias Simkonga, pamoja na diwani wa kata ya Mang'oto ambapo shamba hilo lipo, Osmund Idawa, ambao wamekanusha taarifa hizo, na hapa sikiliza.
Mi naitwa Julias Simkonga, ni meneja wa shamba la Rungu Limited ambalo ni shamba linalopatikana Ibaga. Ndio.
Tuambie meneja juu ya taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa hasa kwenye magrupu huko na mitaani kwamba kuna simba amevamia shamba lenu na kula ng'ombe. Zina ukweli gani?
Hapana, hicho kitu kweli nimekisikia, ila kwa kifupi tu niseme kwamba hicho kitu hakipo. Kwa sababu hicho kitu mimi wakati nimepata taarifa, na mimi nimepata taarifa kwa wananchi, nilipigiwa simu na mtendaji na mwenyekiti wakiwa na wananchi mbalimbali wakiwa wanajaribu kuuliza hilo jambo, lakini mimi nikabaki kushangaa kwa sababu hicho kitu kilikuwa kijatokea shambani na kikuwepo shambani. Mara ni kitu kikubwa ambacho mimi kingekuwa kimetokea shambani ni haraka sana ningekifikisha sehemu ambazo ni husika, especially kwenye kijiji ambacho niko jirani nacho kama cha Ibaga. Na tukio kubwa kama hilo nisingependa kwamba ninyamaze, lazima ningetoa taarifa haraka, kwa sababu najua kwamba ni kitu ambacho kikitokea kinaweza kikaleta shida hata kwa watu wengine au kwa kwenye mazingira ambayo unakuta kwamba watu wameweka mifugo, kinaweza ikaleta pia shida. Kwa hiyo ni kitu ambacho kingekuwa kimetokea shambani, hakika ningetoa taarifa haraka sana. Maana mimi wakati nipo shambani nilianza tu kupata taarifa kutoka kijijini kwamba simba amekula ng'ombe hapo, lakini mimi nikawajaribu kuambia kwamba jamani, hili tukio ni kubwa, kama hili lingekuwa limetokea hapa shambani ningekuwa nimewaita, tungekuja kusaidiana ili kuona kwamba okay, hiki kitu tunakidhibiti vipi.
Na
Lakini kwa kifupi nani ndugu, niseme tu kwamba hicho kitu hakipo shambani.
asante sana meneja. Kwa maana nyingine kwamba ng'ombe wenu wote wako salama.
Ng'ombe wako salama, vijana wangu wako salama, wanaamka kila siku asubuhi, wanafungulia ng'ombe, wanaenda kuchunga ng'ombe, wanarudisha jioni, wanafungia bila hata shida yoyote. Ng'ombe wako salama kabisa.
Tunakushukuru sana meneja kujumuika na kuzungumza pamoja nasi.
Nashukuru sana. Mimi kwa kifupi tena niwatoe wananchi hofu kwamba hicho kitu hakipo, na kama kitatokea basi tutashirikiana kukidhibiti hicho kitu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Ndiyo.
Lakini baada ya kufuatilia na kumfuata meneja kuongea naye, ilionekana habari hizi si kweli kabisa. Kilichofanyika, lakini wananchi tukatoa tahadhari kwamba waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu hatuwezi kujua kama alipatikana Mbalache, kata jirani ni Mang'oto obvious. Tunataka tuendelee kuchukua tahadhari, na watu wamesema wameona aina ya miguu ambayo inasadikika kama ni ya simba. Mimi nikawa mbali kidogo, lakini mwenyekiti wa kijiji cha Malembule alikuwa jirani, nikamtuma aenda kaangalia, alafu anipe uhalisia wa jambo hili. Kwa hiyo akawa ameenda ameangalia, anasema kweli kuna miguu inaonekana na mahali fulani kama kituo, kama mahali fulani ilipumzika. Sasa baadaye, baada ya kusema hayo, mimi nikampigia huyu wa maliasili dada nani, kwa sababu tulikuwa tunawasiliana kwa ukaribu sana na wananchi, tayari tulishaanza kuchukua tahadhari kuona kama tutabahatika kumuona au kwa namna, kwa ishara yoyote. Sasa kilichofanyika ni kwamba taarifa maliasili wale wanazo na wamesema wanachukua jitihada za kuja. Kwa hiyo uhalisia imeonekana hapana, lakini na hatuna madhara yoyote ambayo tumeyabaini huko.